Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu.
Wema Sepetu, mrembo huyo ashakuwa misi, mrembo wetu anajiita Twiga. Of course ni mdada fulani ambaye ni mzuri.
Kweli.
Ni kazuri eh?
Ya sana.
Ila kameenda kana miaka mingi ujue, anakuwa kwenye 30 na ngapi sasa hivi? Kama 34 hivi, 33.
Kweli eh?
Ya, kwa sababu unajua Mondi asifa na miaka 31.
Yeah.
Kwa afu na Mondi kwa Wema alikuwa ni mdogo.
Okay.
Kwa maana yake huyu hapa atakuwa 33, 34.
Okay.
Umri umeenda kiukweli.
Ya, umri umeenda. Na sasa hivi bwana, gumzo ambalo limeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu, ni kwamba kuna picha hivi ambayo jana aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii picha inaonyesha design kama amevaa fresh kabisa kama ambavyo anamuona, na alikuwa na huyu jamaa yake bwana, Ya Martini Kadinda.
Anaitwa Martini Kadinda.
Unajua zile.
Leo mshikaji ni nani yake kwani?
Mshikaji alishaga ni designer jamaa, lakini Ya, ni designer, ni afanyaga hiyo kazi na nini, lakini vile vile alishawahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi.
Designer wake. Lakini mapicha picha sana itakuwa amesharudiana kwa sababu mara hapo kitandani wamekaa, kuna picha hizo.
Hamna, yani hizo ni mambo ya mastaa.
Kurudiana na mshikaji wako yani Au Kuchemsha kiporo.
Hamna. Yani ni Kuwa karibu tu labda.
Yani leo hii tumuone
Ni sasa na Idris Sultani kuwa karibu na Wema.
Yani tunaongea
Idris Sultani kuwa na nani huyu Wema Sepetu kuwa karibu na Diamond.
Hapo hapo yani kwa Mondi hapo hapo. Mondi tumuone yupo kitandani na Wema, afu tuseme ni marafiki kwa sababu ashawahi kuwa wapenzi. Tunamuona yupo kitandani wanapiga story mara wanakumbatiana. Hiyo picha inaweza ikaja. Au Idris leo aonekane, yani unajua tunamchukulia Kadinda huyo Martin kwa sababu hana jina sana kivile.
Martin hana jina?
Hana jina kama akina Idris na Diamond.
Wewe, wewe.
Mlinganisha. Yaani leo hii mlinganishe Kadinda, mlinganishe na Diamond jina. Yaani na nimetolea mfano watu wawili Idris na Diamond. Idris leo aanze kuonekana wanakumbatiana wapo na watasema wamerudiana kimapenzi, au Diamond aonekane anakumbatiana wapo kitandani wamekaa wanapiga story,
au kutokana na lifestyle la mtu.
La mtu, yani jinsi alivyo Idris na Diamond aanze kuonyesha tena wapo karibu na Wema, watu wasema hapo tayari wameshaanza maisha za mahusiano. Idris huyu hapa, huyu Martin Kadinda anaonekana hana effect sana hata kama ni stories za kawaida, kwa sababu mimi naona Ya, yani mwisho kupiga picha wanakumbatiana nini nini vitu kama vile, anaona tu kawaida sana.
jamaa ana lifestyle simple.
Lakini mimi naamini kuna inafika point kwa sababu mshaikuwa wapenzi, mnaweza mkapasha mkachemsha kiporo, watu wanasema.
Kweli, eh?
Sasa tukipasha kidogo bana, unajua kipindi kile nini vitu kama vile na wakashtua nyongo.
Sasa bwana, story kubwa ambayo inazungumziwa baada ya hii picha kuwa imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Isaac Sepetu ni kwamba ukizoom miguu yake hapo kama ambavyo unaiona, ukizoom mishipa mishipa kama zote.
Ya, watu wamemvaa sana.
Ya, mishipa kama zote. Wanasema miguu ina waya.
Unajua kwenye comment pale, ya, kwenye comment watu wameanza kusema kwamba mbona sura yako haifanani na miguu ulionayo? We, kila mtu akawa anasema ni watu wakaanza, kuna baadhi wakaanza kumtetea, asema kwani wewe Mungu ndo amekuumba ukakamilika? Lakini bana huyu ni star bana, si miguu yani imetuna, si kama viazi.
Miguu yake mbona kama ina waya waya hivi?
Mchirizi ya viazi, si nini, mambo mengi wamemtukana kiukweli.
Eti viazi.
Wamemtukana kiukweli, yani unajua miguu mara imevimba, mara si kama vile kuna nyaya zimepita kwenye miguu. Yani kiukweli wamemtukana akasema yeye jamani, mbona amezidi sa comment, akabidi awajibu.
Wema Sepetu bwana ikabidi awajibu, na amewajibu kwa kuandika ujumbe mrefu kwa kweli. Anasema kwamba tahadhari jamani natoa, tahadhari jamani natoa. Sipendi kusema miguu yangu, maana mwenyewe najijua miguu mizuri sikubarikiwa. Reason amnione nikijiassociate na vitu vya kureveal mambo za huko chini. Ndo maana wanasema miguu kwamba ndo maana wanasema Mungu hakupi vyote. Basi nikajijua mwenyewe, basi nikijijua mwenyewe yatosha. Kwani ni lazima mniambie? Wengine mnasema kuta miguu yenu ni vitu vya ajabu sana. Haya, anasema kwamba haya ndo miguu yangu sasa hiyo. Anasema kwamba nimezionesha mwenyewe. Endeleeni kusema sasa. Anasema kwamba endeleeni kusema sasa na tena mseme sana. Nimeandika hii caption inacheka sana kwa kweli. Sema kiukweli kwa miguu hapana, sio majaliwa yangu kabisa. Unaona eh? Anasema kwamba good morning Instafam. Alafu hapo sijavaa kigodoro. Maana nimeona pia mnasema nimevaa kigodoro. Ila waja hamna jema nyie. Unaona eh? Anasema Mungu hakumbariki katika sekta ya miguu.
Ya miguu. Kwamba yeye miguu yeye mwenyewe amekubali kwamba mimi kiukweli miguu sijabarikiwa. Alafu unajua bana, hata mimi jana picha niliona kidogo ameanza kunenepa. Unaona huku nyuma kidogo Amejaa. Na watu kwenye comment
watu wanasema mashallah.
Ya, mashallah, mkajalia kidogo. Inshallah tutakupata. Bana, unajua kwenye hiyo nani kidogo huku nyuma ameanza amejaajaa kidogo sasa hivi. Sambusa zipo, yani sambusa zimejaa kidogo. Sasa kwenye comment tena, ya kwenye comment tena kuna watu wakaanza kusema kwamba kavaa kigodoro, umeona? Sasa ndio maana hapa nasema waja hamna jema. Kwa sababu gani? Kipindi kile amenenepa wakasema kwamba ndo kipindi akasema ndio shape nzuri ni nini, baadaye akajikondesha akawa amekonda akawa akarudi alivyokuwa, wakaanza kumpondea tena.
Unajua yani kipindi amenenepa watu walikuwa wanasema oh bwana ni unene li kubwa sana, manyama yamekuwa mengi, hatukuelewi, umeharibika.
Si manyama nyama Bora zamani Kipindi kile ulikuwa na shape fulani hivi ulikuwa umebalance, lakini sasa hivi unaona umepitiliza.
Ujipunguze bwana.
Dada watu kule akajitahidi, si alikuwa hali disi, japokuwa anasema Idris anamtania kwamba alikosa, alikuwa na mikopo, alafu alikuwa na hali vizuri, akawa amekonda.
Amna, alitumia dawa.
Lakini yeye alidai kwamba alitumia dawa. Idris akamtania kwamba mtu anakosa hela ya kula alafu akikona anasema kwamba na mimi nimejikondesha alafu nauza dawa za kukonda. Unaona? Sasa watu wakasema umevaa kigodoro, kashepu kameanza kurudi tena, wanaanza tena kumcheka. Unavaa vigodoro sasa hivi, si nini? Ndio wanasema watu hawana jema bana. Hawana jema.
Lakini Wema Sepetu bwana sasa hivi bwana naona yuko vizuri.
Yeah, of course yupo moto.
Kale kaumbo kale ambako kalikuwa ni kaajabu kale amejikondesha sana. Sasa hivi naona
Alikuwa ameshazidi sana.
Kwa ameshazidi, eh?
Nasikia aliuza nguo zote. Zile nguo alizokuwa nazo mara ya kwanza nini, akataka atangaze mnada bana. Nianzia Elizabeth Michael na akatangaza nguo zake anauza, na yeye nikasikia nguo naye akaanza kuuza. Si walishia wapi? Si waliuza kweli? Kwa sababu unajua mastaa kama wanakuwa na nguo nyingi alafu umri wanabadilika shape, watakuwa zile nguo alizokuwa nazo zingine hazipushi au kwa sababu unakuta ni mpya bado.
Yeah,
So unajua wa mastaa kama kina Chibu kina nani. Yeah, sio kama sisi bongo bongo unavaa nguo mpaka inakubali yenyewe, sema yeye sasa hatari. Kwa ndio hivyo bana, Wema
Na Harmonize pia naye alienda kugawa kule kwa Mtwara.
Alizigawa.
Ilikuwa tarehe 1 sijui ile. Alienda kugawa kule na yeye, unaona. Kwa hiyo design kama sasa hivi imeshakuwa fashion. So Wema Sepetu kugawa ni lazima kwa sababu alitoka kwenye unene.
Yeah, lazima
akarudi kwenye wembamba. Kwa hiyo akivaa zile nguo alizokuwa na mshape zitampwaya.
Anaonekana kama vile amevaa kanzu, yani alafu yani unakuwa ovyo ovyo, yani haonekani shape lake lipoje. Kwa bana kimemuuma kile kitu bana cha kumwambia miguu mibaya, miguu mibaya, miguu
miguu mibaya, miguu ina mawaya, ina manini, akasema
si utafikiri zimepita si nyaya za umeme, si miguu ina mchirizi.
Nimependa hapa hivi anasema kwamba Mungu akupi vyote.
Mungu akupi vyote. Kwa hiyo yeye ana sura alafu
ana sura, ana rangi safi, ana moyo safi, ana juhudi safi, zote kajaliwa. Vile vile ana kashape fulani amazing, unajua zile. So kidogo miguu yake anadai hakubarikiwa. Miguu yake kidogo ina manyaya nyaya na nini.
Imejaa nini? Miguu ya zamani sura mpya. Unaona?
Huyo 20% huyo.
20%.
Anasema kwamba miguu ya zamani Sura mpya miguu ya zamani.
sura mpya. Miguu ya zamani.
20 pa.
20 pa smile. Ni hatari. Sasa kwa ndio hivyo bana, lakini asijisikie vibaya. Asijisikie vibaya, ni maneno tunajua huwezi kumridhisha kila mtu wewe.
Sema hata yeye pia anajua kucheza nao watu wa Insta.
Yeah, kweli. Kwa hiyo ukisema ukipaniki unaweza ukaibua mambo mengine zaidi.
Na ukipaniki ndio inakuwa jina lako kabisa.
Yeah, na kwa mimi migusi ni wewe relax tu, wakubalia wanavyokuita, maisha mengine yaendelee. Kwa naye ka relax, amewasikiliza wanachokiongea, wameongea na imebidi tu awajibu na yeye. Sasa tufanyeje sasa watu Kwa furaha sana.
Tena amewajibu kwa furaha. Amewajibu akicheka.
Japokuwa kuna baadhi ya mashabiki na wenyewe walibidi waanze kumtetea mle kwenye comments, wanasema bana wewe una miguu, hebu nawe post miguu yako. Mtu wa kwanza aliandika kwamba ana miguu mibaya, yani sura haiendani na miguu ulionayo. Wakamvaa kwamba wewe mbona ushawahi kuona miguu yako, au tunataka tuposti picha zako na ulivyo na miguu mibaya, afu unaanza kumwongea Wema. Kwa maana yake ndio hivyo bana, Wema naye akaziona hizo comment akasema ngoja niwajibu bana. Bana mimi sipendi Sipendi kuniita mimi na miguu mibaya.
Kinyonge.
Yaani watu wa Tanzania mnapenda kuitana watu na miguu mibaya, inakuwa sio vizuri kiukweli. Kwa maisha mengine acha endelee, Wema ndio hivyo bana, umemchana.
Yeah, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.